Habari gani mtazamaji wa channel yetu pendwa ya habari za michezo na burudani. Hapa ndipo ndapata zile habari moto moto ama zile dondoo moto moto za kimichezo zilizogonga vichwa vya habari za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kama huja subscribe basi na kuomba uguse neno subscribe na uguse alama ya kengele hapo pembeni katika neno subscribe, basi kuna kialama cha kengele hapo. Kisha kigusa hicho kialama cha kengele, basi utakuwa wa kwanza kupata habari, kwa sababu kila habari tutakayodondosha humu ndani katika channel yako, basi utapata notification na wewe kuweza kukufikia habari, uwe wa kwanza kuweza kupata habari hiyo ambayo tutaidondosha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. E bwana, kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya sakata lao dhidi ya Elie Mpanzu kutoka katika klabu ya AS Vita. Habari za kuaminika zinasema kwamba Simba wamerejea tena katika klabu ya AS Vita ama wamegonga hodi tena kunako klabu ya AS Vita kuitaka saidi ya Elie Mpanzu, winga matata huyu kutoka katika klabu ya AS Vita pale nchini Congo. Inasemekana Simba kwa sasa wamerudi tena na dau jingine kuisha kwamba wanawashawishi AS Vita ili waweze kuipata saini ya Elie Mpanzu ambao Simba wamekuwa wakimhangaikia tangu majuma matatu hivi ama tangu dirisha kubwa la usajili lifunguliwe na kukatokea sitofahamu ndani ya klabu ya AS Vita, hivyo dili hilo likaonekana kwamba limegonga mwamba, lakini klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wamerejea tena kwa nguvu zote wakisha kwamba wanaipata saini ya Elie Mpanzu, winga matata huyu mkongomani kutoka katika klabu ya AS Vita pale nchini Kongo. Inasemekana kwamba Simba wamerejea kwa nguvu na dau jipya tofauti na lile dau ambalo walitoa awali ambalo AS Vita waligoma, lakini kwa awamu hii Simba wamekwenda na dau jingine ambalo ni dola 200,000 kuhakikisha kwamba wanampata Elie Mpanzu ndani ya klabu ya AS Vita. Lakini AS Vita nao pia wametaja dau lao ama wamewapa Simba dau lao ambalo wanalihitaji wao AS Vita ili kuweza kumwachia Elie Mpanzu ndani ya klabu hiyo ya AS Vita. Simba wamekwenda na dau la dola 200,000 na AS Vita wanataka dola 225,000. Hilo ndio dau jipya pia klabu ya AS Vita imelitaja, na Simba hilo dau jipya pia la dola 200,000 ni pesa ambayo Simba wamekwenda kuongeza tofauti na dau ambalo walikuja nalo hapo awali. Hivyo Simba wamekwenda tena na dau jipya la dola 200,000 katika klabu ya AS Vita kwa ajili ya kuipata saini ya winga Elie Mpanzu. Lakini AS Vita umesema wanataka dola 250,000 ili waweze kumwachia Elie Mpanzu, na hivyo Simba wapo kwenye mchakato kuhakikisha kwamba wanaongeza dola 25 ili kuweza kufikia dola 225,000 ili waweze kuipata saini ya Elie Mpanzu kutoka katika klabu ya AS Vita. Simba wameongeza kasi kwa dili la Mpanzu ili kuweza kuziba pengo la Kibu Denis ambaye anaonekana hata itumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu ujao kutokana na kutimkia Uarabuni ama kutimkia katika mataifa ya Ulaya kuhakikisha kwamba anakwenda kusaka maisha mengine, na hivyo Simba kurejea ama kulifufua dili la Elie Mpanzu katika klabu ya AS Vita ili kuweza kumpata winga huyo kuweza kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu wa 24 na 25. Na inasemekana kwamba Simba bado wachezaji kama wawili ama si watatu ili uweze kuwaongeza katika dirisha hili na kuhakikisha kwamba wanaongeza watu watatu hivi ili kuweza kukamilisha Kikosi kwa ajili ya msimu wa 24 na 25. Kocha Fadlu Davids amesema kwamba anahitaji watu watatu kama si wawili wengine tena waweze kuongezwa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na amesema kwamba anatakiwa aongezwe striker mwingine ambapo Fredi Michael Kouablan ameonekana kwamba hafiti, na kocha Fadlu Davids amesema kwamba hata mtumia sana Fredi Michael Kouablan ama hatakuwa na matumizi na Fredi Michael Kouablan, hivyo Simba watafute ama hivyo uongozi wa klabu ya Simba utafute striker mwingine ambaye atasaidiana na Steven Mukwala na wengineo ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Simba pia wapo katika harakati za kuhakikisha kwamba wanaongeza wachezaji kama si wawili basi ni watatu ili kuweza kukamilisha usajili wa msimu huu 24 na 25. Na sasa Simba wamerejea AS Vita kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya winga matata kabisa Elie Mpanzu ili kuweza kuziba pengo la Kibu Dennis ambaye ametumikia huko katika mataifa ya Ulaya kuhakikisha kwamba anatafuta maisha mengine huko. Kwa hivyo Simba ikabidi wafufue dili la Elie Mpanzu ama Simba ikabidi wafufue sakata la Elie Mpanzu. Hapo awali Simba waligonga mwamba kutokana na AS Vita kutokuwa wazi juu ya kumwachia Elie Mpanzu ama juu ya nini ambacho wanakihitaji juu ya Elie Mpanzu, lakini kwa sasa Simba wamerejea na ushawishi wa pesa ama wamerejea na ushawishi mwingine tena kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya Elie Mpanzu, lakini AS Vita wamesema wanahitaji dola 225,000 na Simba wamekwenda kwa dola 200,000 kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya Elie Mpanzu, lakini AS Vita wanahitaji dola 25 zaidi ili waweze kupata dola 225,000, huku dau la Simba ama ofa ya Simba ambao wamekwenda nayo katika klabu ya AS Vita ni dola 200,000. Hivyo kama Simba wanataka kumpata Elie Mpanzu basi uweze kuongeza dola 25 ili mpunga uwe dola milioni ile dola 225,000 ambazo AS Vita wanazihitaji ili kuweza kumwachia winga huyo matata Elie Mpanzu ambaye amegonga vichwa vya habari za michezo katika masuala ya usajili, ambapo alihusishwa pia na virabu kadha wa kadha hapa Tanzania, ikiwepo Dar es Salaam Yanga African, ikiwepo Singida Big Star, ikiwepo Azam pia nao pia walihusishwa juu ya kutaka saini ya Elie Mpanzu, lakini Simba umeonekana wapo kifua mbele kuifukuzia saini hiyo ya Elie Mpanzu kuhakikisha kwamba wanainasa kwa ajili ya msimu mpya wa 24 na 25 na pia kuweza kuziba pengo la Kibu Dennis ambaye ametimkia huko katika mataifa ya Ulaya kuhakikisha kwamba anakwenda kusaka maisha mengine. Hivyo Simba wapo katika harakati za kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya Elie Mpanzu kwa udi na uvumba, na kwa sasa wameweka mzigo wa dola 200,000, lakini AS Vita wanataka dola 225,000. Hivyo Simba watakiwa waongeze dola 25 ili iwe dola 225,000, basi waweze kupata saini ya winga matata huyu aliyegonga vichwa vya habari za michezo hususani katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na mashabiki wao juu ya dili lake kuto kamilika kwa haraka ndani ya viunga hivyo vya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa sasa Simba wana jitihada ama wapo katika process ya kujenga upya kikosi chao kuelekea msimu wa 24 na 25 wakiwa tayari wameshaingiza maingizo 12 ya kigeni na bado wapo katika marekebisho kuhakikisha kwamba wanapata saini nyingine ili ya wachezaji kama wawili hivi ama watatu kwa ajili ya kuongeza nguvu ndani ya kikosi chako, kwa sababu kocha mkuu David Fadlu amesema anahitaji wachezaji takriban kama si wawili watatu, ikiwepo striker ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Fredi Michael Kouablan, ambapo kocha Fadlu Davids amesema Kouablan hamtoshi, hivyo Simba watafute striker mwingine. Asante kwa kutufuatilia, pia asante kwa kuendelea kuwa nasi na kusitu uguse neno subscribe, Uguse neno subscribe na pia uguse alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata zile habari ambazo tutazidondosha humu ndani ya channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Asante kwa kutufuatilia na asante pia kwa kuendelea kutuamini.